Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine.
Baada ya kugonga nitayakoroga vizuri kabisa. Kwa nikishakoroga vizuri hapa nitakuwa nimemaliza. Hapa nina mkate. Huu mkate nitakuja kuutumia mwishoni kabisa. Kwa hiyo mwishoni kabisa yai letu likishaiva ndio tutakuja kutumia na tutaona kwa nini tumeweka mkate.
Yes. Weka mwishoni. Okay.
Kwa sasa hapa tuelekee jikoni ili tuende tukakamilishe pishi letu.
Haya, mtazamaji, twende jikoni tukaangalie vitu ambavyo vinaendelea huko jikoni. Nini tayari tumeshaandaa yai letu, tumeshalivunja, lakini hivi vingine tumeambiwa tutavitumia baadaye. Kwa hiyo baada ya hicho kukamilika na vitu vingine tutakuja kujua hatua baada ya hatua. Baki nasi, makinika nasi pia.
Kwa hiyo nitawasha pani yangu kama kawaida, na baada ya kuwasha pani nitachukua bata yangu hii au samli yangu, au unaweza kupata siagi au blue band, yote sawa.
Yes. Siagi. Yes.
Kwa hiyo nitaweka hapa kwenye kikaango changu. Hii blue band utaiacha mpaka ianze kuyayuka.
Okay.
Ikishayayuka utachukua na maziwa nayo utamimina huko.
Unaweka humo.
Kwa hiyo nitaacha kidogo maziwa yangu yapate kuchemka. Sasa maziwa yangu yashachemka. Kwa hiyo kitakachofuata nitakuwa na mimina yai langu huku nikikoroga. Nitamimina huku nikikoroga. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga mpaka yai langu litakapokuwa tayari. Kwa kama unapendelea chumvi utaweka, lakini asilimia kubwa bata tunazotumia au siagi zinakuwaga zenyewe zina testi ya chumvi au nyingine hazina.
Yes.
Kwa hiyo nitaendelea tu kukoroga hapa mpaka niweze kuipata scramble egg ninayohitaji. Kwa hiyo utalikoroga mpaka yai lako utakapoona limeshakauka.
Yes.
Sasa hapa ninaweza nikalitoa. La mwingine anapenda likauke sana, na pia unaweza ukatoa.
Kwa hiyo chaguo ni lako mtazamaji, unaweza ukaweka ambalo limekauka sana na pia unaweza ukaweka likiwa bado lina maji maji yake.
Ni lako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mwenyewe utachagua kipi ambacho unahitaji kwa wakati huo. Unajua kuna wengine pia wapendagi mayai yalokauka sana, hata chips utasikia ni kile rojo rojo ile.
Kwa mimi hapa nishamaliza tayari, nishapata scramble egg.
Okay.
Kwa kinachofuata nitaenda kupakua sasa.
Aha.
Kwa sasa ile mikate yangu niliyokuambia nitaitumia baadaye, kwa hiyo nitaitumia sasa hivi, na huu mkate nimeuweka ili nikipakua ile yai yangu linakuwa naweka hapa kwenye huu mkate, ili kama kuna yale maji basi inaendelea kunyonya kurudisha chini.
Sasa hivi. Okay.
La upendi unaweza ukaweka tu kwenye sahani moja kwa moja, nayo sio mbaya. Kwa hiyo hapa pishi letu limekamilika, yai langu lipo tayari kwa ajili ya matumizi.
Naam. Matumizi yenyewe ni kula tu, hakuna matumizi mengine.
Ni kula kabisa kabisa.
Haya. Tuende katika meza yetu alafu tuweze kuangalia mtazamaji.
na tujue chakula hiki kinasindikizwa na kinywaji cha aina gani. Na mtazamaji, tumerejea katika meza yetu kwa ajili ya kuangalia pishi letu baada ya kutoka kule jikoni. Hili ni pishi la haraka haraka pia.
La haraka kabisa.
Na mahitaji yetu kama vile yameonekana. Lakini kabla tuenda kwa orodha ya mahitaji tuliyoyatumia hapo, tuzungumze kwanza hili pishi linasindikizwa na kinywaji cha aina gani?
Naam. Ili pishi bwana, ukipata chai sawa, ukiwa na mkate, ndio maana chini kaweka mkate, unaweza ukakunjia na mkate wake ukala.
Yes.
Ukipata chapati, ukiwa na maandazi, kitafunwa chochote ukiwa nacho pembeni unaweza ukala.
Yes. Aha. Kwa hiyo si lazima mkate tu, kitafunwa chochote, vitumbua unaweza ukapeleka, ili mradi kikubwa ni hayo mayai na ladha yake hapo inavyotokea ile harufu.
Si lazima mkate chochote. Naam. Mayai.
Unajua chakula huwaga tunajaji kutokana na harufu, eh?
Naam.
Kama harufu ikiwa nzuri zaidi, chakula bila shaka ni kitamu zaidi. Mtazamaji, leo ndio tulikuwa na pishi hilo na mahitaji yetu tumkumbushe, tulikuwa na maziwa, tulikuwa na yai,
Naam. Naam.
mafuta na pamoja na ile samli ambayo unaweza blueband.
Na nini samli ile. Naam.
Unajua tukisema samli tunaweza tukamchanganya. Kikubwa ni blueband ama siagi yoyote ile ambayo itakuwa nzuri kwako utaitumia.
Blue band. Naam.
Lakini hapo pia tulisema hatujaweka chumvi.
Chumvi ndio inakuwa na chumvi.
Kutokana na hiyo siagi pia ina asili ya chumvi chumvi. Haya mtazamaji, hayo ndiyo tuliokuwa tunayandaa kwa siku hii ya leo. Tumekuambia kwamba si lazima uwe mkate, unaweza kutumia kitafunwa chochote kile na jambo likaenda vizuri sana. Hiki ni kipindi pekee naweza kusema hivyo kinachokufunza mapishi yaliyokuwa bora. Niko na Chef Siraji, yeye ndio chef wetu kiongozi, mpishi wetu kiongozi, akitupeleka hatua baada ya hatua jinsi ya kupika mapishi ya aina mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako kiongozi, naitwa Muhammad Sultani Mdose. Endelea kutazama kipindi hiki, ama tunamaliza mwisho, lakini si mwisho kwamba ndio mwisho kabisa, leo tu ndo tunamaliza. Kwa hiyo vipindi hivi vitakuwa vinaruka kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Afrika. Kwaheri.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,